Yaliyopo kwa sasa, wizara imeamua kuifumua sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2000, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009, ambapo itazaliwa sheria mpya ya uvuvi na sheria mpya ya ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018 2019 wizara imefanya marekebisho ya dharura ya baadhi ya kanuni za uvuvi za mwaka 2009 ili kuliwezesha taifa kunufaika na rasilimali za uvuvi. Miongoni mwa marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Moja, matumizi ya nyavu ya milimita 8 badala ya milimita, matumizi ya nyavu milimita 8 badala ya milimita 10 kwa uvuvi wa dagaa katika ukanda wa bahari. Na pili, matumizi ya nyavu za makila zenye ukubwa wa macho kuanzia inchi 7 badala ya inchi 6. Tatu, uvunaji wa kaa kutoka gramu 500 hadi gramu 450. Kuondoa ukomo wa urefu wa sentimita 85 kwa samaki aina ya sangara. Tano, matumizi ya leseni moja kwa kila eneo la maji ya uvuvi badala ya kila halmashauri kutoa leseni yake. Marekebisho haya yameainishwa katika GN namba 388 383 ya tarehe 10 Mei mwaka 2019. Kiambatanisho namba 20 kinaeleza. Marekebisho haya yameiwezesha serikali kutekeleza yafuatayo. Marekebisho haya yanaiwezesha serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, serikali kuruhusu kuvua dagaa aina ya mchele kwa kutumia nyavu milimita 8 ambao walikuwa hawezi kuvuliwa kwa kutumia nyavu milimita 10 zilizokuwa kwa mujibu wa kanuni za uvuvi za mwaka 2009 za ukanda wa pwani ya Hindi. Na sasa hivi ninavyozungumza, wavuvi wa ukanda wa pwani wanaweza kuanza kuvua kwa kutumia milimita 8 sasa, kwa sababu kanuni tayari zimekwisha kurekebishwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote na hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo. Na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote. Hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo, na kwamba ulinzi wa rasilimali za mifugo na uvuvi utaendelea kuimarishwa. Tunawashukuru sana wadau wote wa maendeleo ya sekta ya mifugo ambao wamechangia kwa hali na mali katika kutufikisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sasa kwenye heshima, naomba kwa heshima kubwa sana, katika mwaka 2019 2020 wizara yangu inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 901 milioni 756 551. Mgawanyo wake fungu la 99 ni bilioni 31 milioni 774 378 elfu sekta ya mifugo. Fungu la 64 sekta ya uvuvi ni bilioni 33 milioni 127 milioni 378 elfu 551.